Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman.
Unaangalia Maalim Shabani Online TV. Jicho lako fahari yetu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة. Ikhwani wa akhwati fillahi, wapenzi wa Maalim Shabani Online TV, bado tawaletea vipindi moto moto, na katika vipindi tulivyopita tumezungumza mambo kadha wa kadha, lakini siku ya leo tunataka tuzungumzie mada muhimu kweli kweli. Ndugu yangu mtazamaji unayefuatilia Maalim Shabani Online TV, siku ya leo hii mada nasema uwe makini kweli kweli, yani usifanye maskhara. Kwa nini nakwambia mada ya leo uwe makini? Kwa sababu ndani yake watu tayari yameshawakuta na wamo katika hilo jambo. Na je, unajitoaje? Ndio maana nakwambia mada hii bora upuuze zote kuliko mada hii. Mada yenyewe inasema hivi: vipi mtu anaweza kuingia kwenye uchawi, kujiunga kwenye kampuni ya uchawi? Maana ile imekuwa kama kampuni. Kabla sijaendelea, hii tu tunawapa tu kidogo dokezo tulul umri, yani ya kurefusha umri. Watukufu wa Islamu, watu watashangaa, Maalim Shabani ana dawa mpaka ya kurefusha umri. Ina maana mtu kaandikiwa kuishi miaka 60 ataishi mpaka miaka 100? Amna bwana shekhe, hapa nazunguka tu kwa sababu hizi klipu zinaangaliwa mpaka na watoto wadogo. Tena umri wenyewe kurefusha ni kwa wanaume tu, sio wanawake. Mshanielewa vizuri? Kwa wanaume tayari washanielewa kitambo na kusudia nini. Yani hii tulul umri, yani kurefusha umri wake mtu aliyozaliwa. Nisiwache njia panda. Hii dawa tukufu Islamu ni ile ambayo ya kurefusha maumbile, wenye maumbile dhaifu ambayo Allah amewakadiria na amewatahini kuwapa mtihani huo, kwa sababu Allah akitaka kukupa mtihani yeye hachagui wewe, huombi ya Rabbi nipe mtihani huu, mtihani huu, mtihani huu, la, Allah anakupa mtihani sampuli yoyote ile. Sasa hiyo ni moja katika jambo ambalo inasaidia katika kurefusha umri. Hii hapa ni quwwatu rajul. Hii ni quwwatu rajul. Habari yake ni mzito sana hii dawa. Siku moja Mwenyezi Mungu akitupa nguvu tutakuja kuielekeza hapa namna ya kuitengeneza hii dawa. Hii ni quwwatu rajul. Jamani, quwwatu rajul hii habari yake mzito. Waliochukua wakatumia, walillahi alhamdu, zinawasaidia kweli kweli. Mwenyezi Mungu awajaze kheri na awavushe salama kwenye huo mtihani. Mada yetu siku ya leo tunasema vipi mtu anaingia uchawini. Watukufu wa Islamu, kuingia uchawini si jambo dogo. Na ukikagua katika watu 100 waliokubali wenyewe uchawi kwa mapenzi kabisa, wameupenda, unaweza usikute kukuta katika 100 hao hamna hata mmoja. Mshinifahamu vizuri? Lakini kuna mambo ambayo watu yanawasababisha wanaingia huko, na mara nyingine unaweza kupata tu 5, 6, 7. Na mara nyingine wanaoingia uchawini ni watu ambao wenye asili ya roho ya hasadi. Lakini ukipata mtu mwenye moyo mzuri, hana roho mbaya, hana hasadi katika moyo wake, ikatokea bahati mbaya kaingizwa uchawini, basi nafsi yake huwa inaumia sana. Sasa sitaki nianze kudadavua huku, nasema vipi mtu anaingizwa uchawini. Hapa ndipo nataka unitegee sikio. Na je, mtu akishaingizwa nafsi yake ikatamani kutoka uchawini afanyeje? Na je, akishatoka aishije ili wachawi wasimdhuru? Allahu akbar. Ndio maana nikakwambia ni mada moto kweli kweli. Watukufu wa Islamu, watu ambao wepesi sana kujiunga katika kikundi cha uchawi na ushirikina, kwanza wale wanaopenda kuzunguka kwa waganga wa kishirikina. Wale wanaopenda kuzunguka kwa waganga wa kishirikina. Leo ataambiwa lete mbuzi, leo ataambiwa lete kuku, Lete kuku mwekundu, lete kuku mweusi, lete kuku mweupe, lete konokono pori, lete nyoka wa bluu, lete kinyonga, lete kunguru, lete njiwa, lete hiki. Anazunguka kwa waganga namna hivyo, labda aidha kwa kutafuta mali, aidha kwa kujitibia kwa maradhi aliyokuwa nayo. Basi anatoka mganga huyu anakwenda mganga huyu, anatoka kwa mshirikina huyu anakwenda kwa mshirikina huyu, anakwenda kwa mshirikina huyu, hivyo hivyo itakwenda. Sasa ilivyo hawa waganga wa kishirikina, si wote ni waganga, japo na ushirikina wao wengine waganga, japo wanatibia njia ambayo ya haramu na sio sahihi, lakini ni waganga, wanaweza wakakutibia na ukapata uzima, japo umetibiwa njia ambayo sio sahihi na Mungu haikubali. Lakini katika hao pia kuna magurupu pia ya wachawi. Wewe unatoka kiguu mosi, kiguu pili, nasema naenda kwa mganga kutibiwa tatizo langu, kumbe unakwenda kutiwa vitu. Ukifika kule utachanjwa, kuna chale utachanjwa za hapa, kuna chale utachanjwa sijui za hapa, utachukua dawa utawekwa, utachukua dawa utawekwa, usiku utaanza kuota. Watukufu wa Islam, inakwenda watu sampuli hii ndiyo mwisho wake wanakuja kuangukia, wanaingizwa uchawini pasina wao wenyewe kujifahamu. Ama wengine wanaingia uchawini kwa hasadi na roho mbaya, yani awe mchawi hiyo anadhuru watu kwa hasadi ambayo yeye amekuwa nayo. Yani yeye ni hasidi, ukimhadithia jambo zuri basi yeye hukuombea matatizo. Mahasidi ndio wanaingia sana uchawini sana, lengo aingie ili awatese watu. Mshanifahamu vizuri? Vipi namna mtu anaingia uchawini? Kuna namna mtu anaingia mwenyewe na kuna namna mtu anaingizwa. Kuingizwa ndo hii njia ya kuzunguka kwa waganga wa kishirikina. Unakwenda huku na kule, huku na kule, miaka 30, 20, wahangaika tu wewe. Mganga huyu, ukitoka mganga huyu unakwenda mganga huyu, ukitoka mganga huyu, hatimaye siku na wewe unajikuta ushakuwa mchawi, unaingizwa kwenye ushirikina, unamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, hatimaye unakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu si mtu ambaye aliyoridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih, Mungu amsamehi mtu mwenye kumshirikisha Allah, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, Mungu anasamehe mazambi tu mengine mengine, lakini si mazambi ya ushirikina. Watukufu wa Islamu, tupo sehemu ya kwanza, vipi mtu anaweza kuingizwa uchawini? Kwanza, vipi mtu anaweza kuingia uchawini? Tumezungumzia waganga, hii ni namba moja, waganga. Na hii tumezungumzia kwa mtu ambaye anayetaka kuingia mwenyewe. Namba mbili ni mtu hasidi, yani anaingia uchawini lengo ili atese wenzake. Namba tatu, mtu anakuwa mchawi makusudio yake aonekane mwamba na jabari katika jamii, katika mji, katika kaya, katika sehemu yoyote ile, ili aonekane yeye ni mwamba. Sasa hili ndilo linalowasababisha watu waingie kwenye uchawi. Jambo la nne, mtu anakuwa mchawi, lengo anakwambia natafuta kinga nisudhuriwe na mtu yoyote, atakinigusa mtu mimi amekwenda. Sasa katika kutafuta kinga anapita mle kwa washirikina, wanampa hiki, wanampa hiki, wanampa hiki. Mwisho wa siku atamwambia ukichukua kitu hiki, ukitaka kumfanya mtu kitu fulani, basi ushamuondoa duniani. Ah, kweli kweli kweli, anachukua anajaribu kweli, anamuondoa mtu duniani. Anafanya kweli, ukichukua hiki, ukifanya hiki, umeshasambaratisha maisha ya mtu. Akifanya kweli anaona raha, tayari kashakuwa mchawi huyu. Huyu ina maana anataka kutoa mtoto wake, kuua mtoto wake kwa lengo na maana kumtoa kafara, basi wala haoni shida. Ni sababu hizi nne. Jambo la kwanza tumesema mtu anaingia uchawini yeye mwenyewe kwa ajili ya maradhi, anapita kwa waganga wa kishirikina, hatimaye mtu anaangukia, anapita sehemu ambazo si waganga kweli, bali ni washirikina, mwisho wanamuingiza kwenye uchawi. Sehemu ya pili tukasema mtu anayekuwa aliyokuwa hasidi, yani mtu hasidi, roho mbaya, anaingia kwenye ushirikina ili aendelee kuwaumiza watu na aendelee kuwatesa watu, anaingia kwenye uchawi mwenyewe anaona ni ujanja. Namba tatu tukasema mtu kwa kutafuta wikaya, mtu anatafuta kinga, yani anakuwa mchawi, lengo watu wasimguse, wasimdhuru, wasimfanye chochote, anakuwa mshirikina. Na jambo la nne tumesema kwamba mtu anakuwa mtu. Jambo la tatu tumesema mtu kutafuta wikaya, yani anatafuta ulinzi mwenyewe ili awe mshirikina. Na jambo la nne tumesema kwamba mtu anakuwa mshirikina, lengo na makusudio Awe yeye ni jabari katika kijiji, awe mtemi katika kaya, awe mtemi katika jamii inayomzunguka, kwamba yeye awe anaogopewa kwa ule ushirikina wake. Kuna watu wanatafuta pesa ili aogopewe kwenye kijiji. Kila mmoja anatafuta kwa namna. Mwingine anakuwa mchawi ili aogopewe katika kijiji, aogopewe katika jamii, aogopewe kwenye mtaa, aogopewe katika majima ya watu. Mwingine anakuwa mshirikina, anatafuta pesa, awe na pesa nyingi, tajiri, ili aonekane mtaani yeye ni bosi. Mwingine anatafuta umaarufu. Aidha, kwa kila mmoja na namna anavyofanya lengo kupata umaarufu. Ndio tukasema kwamba kwenye ushirikina kuna kategori, kwamba mtu anaingia kwenye ushirikina yeye mwenyewe kwa nafsi yake kwa mambo makuu haya manne. Sasa ndani yake humu kuna vitu vingi. Mwingine anatafuta mali lakini anapitia kwa ushirikina. Mwingine anatafuta umaarufu anapitia pia kwenye ushirikina. Mwingine anatafuta cheo anapitia pia kwenye ushirikina, lengo awe na cheo. Tukasema haya ndiyo mambo ya watu yanayopeleka kuwa wachawi na washirikina, kwa sababu unapoenda kutafuta mali ili uwe tajiri, si ndio? Utapewa masharti umkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ili umkufuru Mwenyezi Mungu azza wa jalla, sharti umtii shetani, na ili umtii shetani ufate mamlaka yake na mambo yake, sharti jamii ipate shida kutokana na, yani jamii isinufaike na wewe. Ndio utasikia mtu ana mali anaambiwa, bwana wewe cha kufanya mali zako ili zikue, mtoe basi mtoto wako mmoja. Mali zako zikue, mtoe basi babako. Mali zako zikue, mtoe mamako, mtoe dadako, mtoe ndugu yako. Umeshanifahamu? Tayari huyu anaanguka kwenye balaa na janga kubwa. Mwisho huyu anakuwa ni mchawi, anatoa mtoto wake lengo apate mali. Watukufu wa Islamu, mada ni pana kweli kweli. Mimi nasema wapenzi watukufu, mada yetu ni mustamir, ni yenye kuendelea. Tupo katika sehemu ya kwanza, vipi mtu anaingia kwenye ushirikina, vipi mtu anaukubali ushirikina. Sasa wapenzi watukufu, kipindi kinachofuata tutakuja kuelezea vipi mtu anaingizwa kilazima katika ushirikina. Yaani vipi mtu anaingizwa, hii ya kutaka mwenyewe, na iko sampuli nyingi sana, mimi nimechukua hii muktasari. Vipi mtu anaingizwa kwa lazima, yeye mwenyewe hahitaji ushirikina, lakini anaingizwa kwa lazima, na baadaye anajikuta yeye ni mshirikina na ni mchawi, na anajikuta anaruka, anajikuta anakula nyama za watu. Sasa usiache kufuatilia kipindi kijacho, ndugu yangu mtazamaji, mambo ni moto kweli kweli. Ni mada ngumu sana hii, mada ni ngumu kuieleza, inahitaji msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala kweli kweli, kwa sababu mada yenyewe inagusa mambo ya watu. Ni mada ngumu sana. Washirikina na wachawi hawawezi kufurahi hata kidogo. Mtuombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu atupe hifadha na atustiri na tuendelee kuwapa hizi fawaidu mbalimbali kutokana na majanga na watu yanayowakuta katika balaa kubwa la ushirikina. Kipindi kinachofuata, vipi mtu anaingizwa kwa lazima, tutakuja kueleza vipi mtu atajitoa, tutakuja kueleza vipi mtu akishajitoa atajilinda ili wachawi wasimdhuru. Kuwa na mimi pamoja nami, wapenzi watukufu. Usiache kusubscribe channel yetu hii, kwa sababu unaposubscribe unapata vipindi vijavyo mubashara. Unaposhare pia kwa wengine unapata thawabu, kwa sababu tunakusudia kuelimisha tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala, watu wasiende kwenye uchawi na ushirikina, wabaki katika tauhidi ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani nikitokea hapa kituo cha Ummu Shifa, nyuma ya kamera akisimama vyema Alhabibi Sheikh Mungia akitusukumisha na hili gurudumu, akihakikisha vitu hivi vinapanda hewani. Allah mjaze kheri, ampe umri mrefu, tuendelee kufaidika mimi na wewe mpaka mwisho wa pumzi zetu. Sina la ziada, ni mimi ndugu yako Maalim Shabani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.